Yes, endelea. Asante sana kwamba unaifuatilia show right now ni ENEWZ on EastAfricaTV. Wewe ambao umetweet, ume Facebook, ume Instagram kuhusiana na program, I give you a shout out on that. Usikose mastori kibao kutoka wapi? Ni kutoka Bongo. Baada ya One Day Incredible kuikataa hip hop singeli, Roma ana mtazamo tofauti. Je, ipo kwa upande wa One Day Incredible au Professor J?
Ukienda kwa Mensen Selector ukaambia vuta hiyo beat ibaki acapella ya J, walete, inaweza ikawa mle mle. Sasa si rap, si amefanya muziki wa hip hop.
Stay tuned for that, au sio? Lakini pia Snura aliibuka wapi mitaa fulani vya Dabenga, napozungumzia Daba ni Sauzi kule, lakini pia bonge moja la show bila nani, bila backup dancers. What happened? Hiyo story pia nayo nimetulia hapo. Ungependa kujua thamani au kiasi cha pesa ambacho amekimwaga Mo Music katika video yake mpya na ujio wake mpya, pia hiyo story nayo kwenye ENEWZ on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam, asante sana kwa ambao umetake time kuifuatilia show. Ni time ya KKM on your favorite segment. Leo niko na bibi ambaye ametimiza miaka 102, miaka 102. Da, ni miaka mingi kinoma. So akawekewa keki pale na wajukuu, watukuu na vitukuu vyake bwana apulize ili a make a wish. So wakati wa ku make a wish ni kitu gani kilitokea? Hebu iangalie, ni KKM kutoka katika mitandao on ENEWZ EastAfricaTV.
Dear Mommy, happy birthday to you. Make a wish, Norm.
Did you get the 102? Plenty of desserts, not all.
Blow. Blow it out.
Of course, baada ya hapo ni time ya shots back na kurudisha nyuma kidogo na kuangalia zile story ambazo zilikuwa kubwa na zilimake headline kinoma kwenye habari za burudani katika ENEWZ Shots Back.
Hii ni ENEWZ Short Back. Agasti 26 mwaka 2004, Wambea walimliza Masogange kilio cha mbwa mwizi. Siku chache baada ya kupata uraia wa Afrika ya Kusini, penzi la Masogange na Louis Donald liliingiliwa na kidudu mtu. Wambea walipenyeza ubuyu kwa Louis, eti Agnes ni kivuruge zaidi ya vicheche wote mjini. Hata hivyo, Wambea walishindwa, pepo lilishindwa kabisa, na mahaba ndiyo yakazidi kupamba moto. Agnes akawapachika vidonge vyao akisema, kwa taarifa yao siachiki ng'o. Hii ni ENEWZ Short Back. Jamal.
Sindo yule yupo kwenye video, sindo yule kamwaga pombe ama sindo yule anajita mbeba lawama. Sindo yule fix mtu wa dis wana mwis ana esoswaza anajita ndizi nyama. Sindo yule mrefu na shepu kidogo, anasema kwao Mbezi Beach kumbe kigogo. Sindo yule mshamba omi kamwimbia tupogo. Tena.
So naibia, naibia. Naibia wapi? Naibia huko, naibia huko. Sawa sawa, twende. Ambao endelea kuifuatilia ENEWZ on EastAfricaTV. Hii time of course mastori kutoka hapa hapa Bongo ambayo yako power na TTCL Generation T Solved. This time wanakupa wewe nafasi mwana bana ya kuangalia TV kwenye simu yako kupitia T-TV. Ingia kupitia www.ttcl.co.tz muda huu subscribe kwenye hiyo huduma, na baada ya kufanya hivyo unaweza kuwa unatumia 800 kwa siku, shilingi 3000 kwa wiki na shilingi 8000 kwa mwezi mzima kupata habari tofauti kupitia simu yako kwa kuangalia TV on your phone, and that's how TTCL wana roll na sisi. This time tumezungumza of course na Roma, lakini kabla ya kuzungumza na Roma tulifuatilia story nzima ya Professor J hapa Sholo Mwamba, kazi kazi, hip hop singeli, bonge moja la ngoma right now mtaani. One Day Incredible miongoni mwa wasanii wakali kinoma wa HRP HOP alisema hakuna kitu kama hip hop singeli.
Hakuna kitu kama hip hop singeli. Hakuna. Haijawahi kutokea, haiwezi kuanza kutokea leo.
Hata kama One anafanya singeli.
Itakuwa One amefanya singeli, haitokuwa hip hop singeli.
Usikate tamaa kwa kuwa jana umelala njaa, badia koma, juhudi zako ndiyo silaha, wewe ni shujaa.
Fanya kazi yako kwa ufasaha. We ni star wa kitaa, mbona unajikataa?
Ukienda kwa Mensen Selector ukaambia vuta hiyo beat, ibaki acapella ya J. Ile acapella ya J alivyochana, ichukue ile acapella ikaivalishie kwenye beat ya Taa Zale la Mentali. Walete, inaweza ikawa mle mle. Sasa si rap, si amefanya mziki wa hip hop. Kwa hiyo ni combination kati ya singeli na hip hop. Ndio maana akaamua hip hop singeli kwake yeye ambavyo aliona iko hivyo.
Tunaita
Kama mimi mfano nilokuambia, na mimi mwenyewe nitatoa goma langu sasa. Taarab, Roma Maisha Mashauzi, hawa hapa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nadhani ni kujaribu tu kuintroduce kitu fulani ambacho ukumbuke mziki kila mtu kashafanya, vyote vishafanywa. Kwa hiyo inabidi uje na idea tofauti ambayo itamfanya mtu awe, yani uchukue attention ya mtu kuweza kusikiliza kile. Mimi nadhani nimekujibu sahihi.
sawa, pengine labda wani anapata shida kuona hip hop na singeli tena na vitu kaona vitu kama vitu tofauti, sio?
So yeah, perceptions ziko nyingi tofauti. Wengine wanaweza kukataa. Unapointroduce kitu kipya sio mtu atakubali. Walianza watu wana dub nini, mimi naita wananusa kikwapa. Watu kibao wakakataa, lakini baadaye unashangaa wao kina Pogba anafanya hayo matukio. Kwa hiyo huwezi jua, baadaye unakuja unashangaa watu wanakubali, kwa sababu hata miziki mingine ilivyoanza watu pia waliona tu ni udwanzi. Lakini nakishangaa huyu anafanya, inafanya, inafanya, inafanya. Singeli tulikuwa tunaichukulia poa mwanangu, unaona sasa hivi watu wanakula madili, wanapigwa kwenye matangazo ya nini. Umeelewa vizuri eh.
Okay.
Kwa hiyo unaona ni kitu inabidi tu wakati mwingine ukiheshimu. Na mimi ni mteule mmoja, ni msanii ambaye naheshimu kila mziki ambao unakuja, kwa sababu najua ni fursa kwa vijana na ni ajira pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tu mimi na support vyote. Sina noma na mtu yoyote. Napenda miziki yote, na hata ikipigwa hapo mimi nacheza vizuri, baadaye narudi kama Roma, nasimama katika mziki wangu wa hip hop na najua na wafuasi wangu.
Asante sana kwa hayo mazuri. La kwako la mwisho tukuache baba.
La kwangu la mwisho, mimi nashukuru East Africa Team Radio pamoja na TV kwa support. Noma sana ise. Yaani na noma sana, na nimeona mapokezi yamekuwa makubwa na support sana kazi, na fans wangu wa Roma, fans wote wa Tongwe Records, keep on requesting ngoma. Sana sana tutakutana tu majukwani, kwa sababu nadhani toka Kaa Tayari itoke hatujakutana majukwani kwa muda mrefu. So najaribu kuimagine nitakapodondoka katika jukwaa lolote, afu tukaichapa ngoma ya Kaa Tayari, kushoto na mwanangu Shule aka Darasa, kulia na mwanangu Mtambo aka Josi, afu katikati kanisa ndo nimesimama Rhymes of Magic Attraction.
Sina team, nasimama wima, one man army. We kimbunga mimi nakupa Katrina, tsunami. Msanii ni mvuvi, mziki ndo jahazi, ila kuwapata samaki ni mziki.
Yeah, bana Snura mzee wa majanga, Snura mzee wa chura amefanya bonge moja la show Dabenga, napazungumzia Durban, lakini this time amefanya show bila kuwa na dancers wake, kitu ambacho ni unique au ni tofauti na show za Snura. Mara nyingi anakuwa na dancers wake wanne, wanaume ambao ni mapacha na wale wanawake wawili ambao nini ni mapacha, ila this time amedondoka Dabenga bila dancers, kapiga bonge moja la show, ila kwa sababu ilikuwa ni unusual, sisi tukajua labda nauli ilipelea na issue zingine kama hizo, mapromota hapo tayari kulipia dancers. So Snura alijibu what's up?
Mastelisho wangu sikuwaacha eti labda kwa sababu tu hawakutakiwa au mimi labda sikujisikia kwenda nao, hapana. Kama nilivyosema, hii ndio ilikuwa show yangu ya kwanza naanza kutoka. Kwa hiyo sasa hivi niko katika process za kuwatengenezea passport. Walikuwa hawana passport. Kwa hiyo nilishindwa kwenda nao, ila show inayofuata nadhani mtawaona pale nasukuma nao mabegi kama kawaida.
Okay.
Hey, kama kawaida nitakuwa nao.
Unatengeneza kiasi gani cha pesa ulivyotoka na sasa tumuone Snura wa international tofauti na huyu Snura ambaye tumemwona hapa?
Ni kweli kiasi cha pesa kilikuwa ni tofauti. Ni tofauti na hapa kidogo ilikuwa. Na yaweza kuwa pengine mimi ndio maana nilichelewa, kwa sababu mimi nilikuwa ninachochukuliaga mimi kwamba mimi nafanya kazi. Basi hata kama ndo natoka kwenye nchi yangu, sio nitoke kisifa kwamba tu eti nionekane nimetoka. Jamani, hii ni kazi. Kwa hiyo nilichokuwa naangalia ni kwamba nitoke kwa maslahi, nisitoke tu ili mradi nimetoka, na ndio maana nikachelewa sana kutoka. Na nilikuwa naamini ipo siku kwamba watanielewa na watatoa kile ninachokitaka, kwa sababu naamini kazi yangu. Kweli imefika, chura kanichomoa.
Okay.
Kwa hiyo wamenilipa vizuri, nashukuru, mapokezi yalikuwa mazuri, hoteli wamenipeleka nzuri. Nadhani watu wameona baadhi ya picha, wameona mapicha picha manini. Ni hivyo. Ilikuwa raha tu.
Asante sana, mimi labda nikushukuru tu, lako la mwisho nikuache, na tunamwombea Mungu sasa, amini tunakuombea Mungu milango izidi kufunguka. Hivyo lako la mwisho.
La mwisho mimi nazidi tu kuwapenda mashabiki wangu wa ndani, wa nje wote, na nipo kwa ajili ya kutoa burudani na nimejipanga vizuri.
Gari ninunue mie, mafuta niweke mie, misele upige wewe. Majanga, majanga,
Yeah, Ado Ado nduju mpya wa Mo Music. Of course, miongoni mwa wasanii wakali tu wa muziki wa Bongo Flava, alitoka na rekodi ya Basi Nenda. This time he's back again na promise kwamba hii video ni bonge moja la video itatambulishwa on Friday Night Live Ijumaa hii. But mwisho wa siku Homeboy amezungumzia kiasi cha pesa ambacho amekimwaga kwenye hii video yake mpya, akiwa ni video ambayo anaiaminia kinoma itamboost kwenye career ya muziki wake. Mo Music huyu hapa kwenye E-News.
Mimi sio mtu wa kuongeza sifuri mbele kwa sababu najua iliniuma vipi pesa ile kuitoa, lakini haikuniuma kwa sababu kazi ni nzuri na support ya watu waliokuwa hapo nyuma yangu walikuwa ni wakubwa. Naweza kucheza kwenye almost kwenye milioni 9.
Milioni 9. Milioni 9 ilikuwa nafaa kabisa kwenda kushuti nje ya Bongo, lakini pia
Yeah. Kwa sababu nikwambie kitu, kushoot Bongo sio reason ya kuweza kupata chupa nzuri pia. Alikuwa na ratiba ya video nyingi sana kufanya hapa Bongo. Na mimi nikaona nikisema nimsubirie na audio yangu, unajua muda mrefu sijaachia video tangu Skendo nyimbo inatoka. Sikuweza kufanya video. Lakini audio nimeachia kama wiki, afu nilikuwa nimepromise watu kwamba haitachelewa. Nikaona ili niweze kuepukana na migogoro ya watu lazima niwaishe kitu. Tulikuwa na mpango wa kufanya Zanzibar the full video, lakini ratiba zake nyingi zilikuwa zina tight. Na kule kuweza kupata location ilikuwa ni hard kwa sababu kulikuwa na sehemu hoteli moja tu ambayo tulikuwa tumeweka tension ya kuipata, na hoteli ile ilikuwa tayari iko full. Tukawa tumekosa, kwa hiyo ikabidi tufanye hapa hapa sehemu nyingi ambayo, lakini sehemu nzuri tulizipata. Kwa hiyo sio kwamba tulishindwa kwenda mbele, na process hizo zilikuwa hapa, kana moto tunaweza kutoa kitu kizuri tu hapa. Na mimi nikajua ni director ambao anaangalia maslahi yangu pia na anaweza kufanya kitu kizuri, kwa sababu director kukataa safari ya mbele kwa sababu eti anaweza kufanya kitu kizuri hapa ni mtu ambaye anatumia mind kubwa sana.
Yes, in time ya story kutoka mbele katika ENEWZ on EastAfricaTV. Kanye West amepewa dakika 4 tu na waandaji wa tuzo za video, umeona bana, za MTV. Dakika 4 tu atakapopanda kwenye stage. Kwenye hizo dakika 4 amepewa option. Je, atanyamaza kimya kama kawaida yake tu hivi? Atatoa speech, ataongelea chochote kuhusu maisha yake, umeona bana, ataperform atakachojisikia kufanya kwenye hizo dakika 4 atazifanya, lakini hizo ndo dakika tu ambazo wamempa Kanye. Kwa nini wamefanya hivyo mapema na kutangaza rasmi kwa watu? Ni kutokana na kitu ambacho alikifanya mwaka jana Kanye baada ya kupanda kwenye tuzo hizo na kupokea tuzo yake ya Michael Jackson Vanguard, Michael Jackson Video Vanguard Award. Ni tuzo ambayo huwa wanapewa msanii ambaye amekuwa na mchango mkubwa kinoma kwenye muziki na culture pia kwa ujumla. Mwaka huu anaipokea hiyo tuzo Rihanna. Mwaka jana alipewa Kanye, na alipopanda kwenye stage aliongea kwa dakika 11. Hapo hapo akatangaza kwamba atagombea urais mwaka 2020, mke wake, yani promo zote. So this time amesema mwanangu, una dakika 4 tu. So fanya unachoweza kufanya kwa hizo dakika 4, usizingue. Lakini kwenye hizo dakika 11 za mwaka jana pia alikaa hivi kimya kwa dakika kama 3 hivi, akapotezea watu muda kinoma. Show inaonekana kwenye TV, dakika zinalipiwa. Kanye ajali hilo. Yake amua kunyamaza kimya kwenye show, amenyamaza kimya hivi. Watu pia nao wananyamaza kimya. This time only 4 minutes. Kanye is just crazy dude, yo. But anyway, ni mastori kutoka mbele, right?
Is I own. Don't let me get in my zone. Don't let me get in my zone. Don't let me get in my zone.
As your son. You're the answer to are we alone in the universe?
Can't I just keep pretending I'm your son?
You are my son.
Yes, tuendelee na mastori kutoka mbele. Story nyingine kubwa kinoma ni baada ya trailer ya Justice League kutoka, miongoni mwa trailer ambazo zilikuwa zinategemewa kwamba zitakamata kinoma mashabiki wa filamu kutoka mbele, hasa wale mashabiki wa filamu za superheroes, na wazungumzia watu kama wakina Hulk, Batman au Superman. Well, trailer ya Justice League imetoka na muonekano wa Superman sio ule muonekano ambao mashabiki wake wameuzoea, sio ule muonekano ambao unamuonyesha Superman clean, red, blue, good color, ila this time wamembadilisha Superman, amekuwa ni Superman mweusi, ametisha, umeona mandevu, manywele na issue zingine kama hizo. I can't wait to see this film, but mwisho wa siku the issue ambayo mashabiki wamekuwa wakidiscuss ni je, Muonekano huu wa Superman umemharibu Superman au umemfanya Superman awe more interesting? Umeona bana, angalia hiyo picha hapo utajua ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Ni ENEWZ on EastAfricaTV na mastori kutoka mbele.
You will help them accomplish wonders.
Yes, ni zamu ya nani kwenye cheche leo? Ni zamu ya msanii kutoka High Table Music, au sio, studio ya Barnaba Boy. Namzungumzia mshikaji fulani hivi ambaye amefanana sana na Tupac, yani kila alichokifanya Tupac kwa sasa jamaa pia naye anakifanya. I hope hatajifanya pia auawe kama Tupac, but mwisho wa siku Ice Boy, I give you salute on that one, au sio? Leo kwenye cheche tuko na Ice Boy aka Tupac wa Bongo.
Mastercraft on the beat.
Nasaka mkwanja wa familia, akili bado haijatulia. Levo chafu wezi deal nasi, tafuta maisha ndo deal nasi, saka mkwanja naongeza kasi.
Kwa mtaa wetu kwanza nataka au promote, auelezee mtaa wetu kwanza una vibaka wengi. Kwa hiyo anavyokuwa anaenda kwenye video shootings, kwenye nini, kwenye interview, aelezee jinsi gani Kinondoni kuna vibaka wengi ili usalama uimarishwe vizuri.
Mshikaji tunashirikiana naye kwenye mambo mengi, unajua zile hata tatizo likitokea mtaani wanawahi kujitokeza, sijui mwizi nini aitwe nini, wanawahi kujitokeza, anaishi nasi kama kawaida tu, sio kama wasanii wengine sijui naisha sio hivi na hivi nini, pana, sio kama hivi.
Mimi nilikuwa naomba lifestyle yake kuna vitu fulani avipunguze. Unajua vitu kama bebe nini, unajua vitu kama bebe, unajua mtu ukiviweka mbele sana kuna mambo fulani yanapungua, focus inapungua ya kwenye labda life, kwenye game, unajua kwenye kufight kunapungua, unajua. Kama bebe anaweza akaa naye mmoja ikafahamika, afa akafocus, kwa sababu unajua unapokuwa star kuna watu wanaishi kama wewe. Kwa hiyo kuna vitu ukivifanya watu wanaweza kakopi, afu kumbe hivyo vitu ni wrong, kama hicho nilichokizungumzia.
Magu magu magu, tumbua maji baba, tumbua maji baba, tabu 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 zimezidi baba, tabu zimezidi baba, hey.
Mastercraft on the beat.
Toka nimwone sura haipotei.
Hello Diamond, vipi kaka, unanisikia?
Shilingi ya Nyerere yahitaji matunzo siondere. Ukipata fanya shere kwa midundo mingi vigeregere. Kwetu shindi si osare, ona pea ilivyo ng'aring'ari. Kilichochema si bure, fuga zako kama kilini nywele. Yo yo, Tonyo mbili aka Shilingi ya Nyerere. Niko ndani ya East Africa Television, natazama ENEWZ, au sio? Usibomoke baba, chapisha baba.
Hello, goody goody. Naitwa Gerard nawakilisha pande za Shy Town. Natazama ENEWZ Hala 5. Toka Moro Town it's me na Sanya 49 wa kisasa. Hala 5 wote wanaangalia EATV. Benedicta Maduhu wa Mwanza. Hala 5 kwa wana wa Kivule dukani. Big up ENEWZ. I gotta go. Merci. Jamal. Hala 5.
E-News.